Mtazamaji Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na sasa tutazame katika soka ambapo mshambuliaji wa Argentina na Inter Milan ya Miami Lionel Messi ameshinda tuzo ya Ballon d'Or kwa wanaume kwa mara ya 8 mfululizo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 alitambuliwa katika sherehe hiyo mjini Paris nchini Ufaransa baada ya kuisaidia nchi yake kushinda kombe la dunia nchini Qatar mwaka jana. Kiungo wa kati wa timu ya taifa ya Uingereza Real Madrid Jude Bellingham ameshinda kombe la Kopa kwa mchezaji bora wa dunia mwenye umri chini ya miaka 21. Messi alishinda tuzo yake ya Ballon d'Or iliyoongoza rekodi ya mbele ya mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland. Na tuzo hizo za Ballon d'Or ni maalumu kwa sababu tofauti, lakini pia ni kufafanulie zaidi kwamba Lionel Messi amewahi kushinda ama kuchukua Ballon d'Or katika miaka ya 2009, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019 na 2021. Na sasa amechukua tena kwa mara ya 8 akiwa ameshinda tuzo hiyo. Na katika tuzo hizo, mtazamaji, tumeangazia pia yupo winga wa kimataifa wa Brazil na klabu ya Real Madrid ya Hispania Vinicius Junior ambaye ameshinda tuzo ya Socrates. Hii ni tuzo ya heshima kwa mchezaji alijitoa kwa mambo ya jamii. Vinicius alishinda tuzo hiyo kutokana na jitihada zake za kupinga ubaguzi wa rangi, kutaka kusaidia katika elimu kwa watu masikini nchini kwao, yani Brazili, ambapo inaeleza kuwa ametoa kiasi cha euro milioni 4, ni sawa na bilioni 10 kupitia taasisi yake. Katika upande wa klabu ya Manchester City imeshinda tuzo ya klabu bora ya mwaka katika usiku wa tuzo za Ballon d'Or, ambapo Man City walikuwa na msimu bora sana katika kufanikiwa kutoa mataji matatu ambayo ni mataji ya EPL, Champions League na FA Cup. Hii ni Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.